Ukiona ukiweka ni laini na vinaleta raha, usisahau vikirudi upande wako ni lazima waweke vilainishi ili wapate raha. Odeta, mapenzi yanauma, asikwambie mtu. Asikie kwa mwenzio, ila isiwe kwako. Maumivu niliyoyabeba kwenye tukio hili huwezi kujua yana uzito kiasi gani. Funzo ulonifunza leo ni hazina ya kesho.
Mganga anasema haina haja ya kumwelezea ugonjwa wenu, maana tayari anaujua. Mlipita sema njia panda, kuna mtu aliweka tego ili aweze kupata pesa.
Oh my God.
Na huo ugonjwa wenu yeye kule anapiga pesa. Hakikisheni mnaweka hela nzuri ili mizimu ifurahi.
Allah.
Yes.
Allah. Allah.
Yo! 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 Yo!
Oh my God.
Wewe umeuza sehemu zako za siri na unanuka.
Hey!
Ugonjwa wako wewe unakojoa damu pamoja na usaha.
Hey!
Na wewe hausimamishi, maana yake jogoo hapandi mtungi.
Fine.
Wewe sehemu zako za siri zimepotea. Wewe sehemu zako za siri zimevimba, maana yake unabusha.
Kwa Kisukuma na Rung'ombe.
Allah. Allah. Allah.
Pia kuna mwingine yupo nje anakojoa uzi mweusi.
Allah. Allah.
Yeah, makuta yeah. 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 Yeah, makuta yeah.
Allah. Oh my God.
Mganga sasa anasema hivi, leteni hela zote mlizobeba, mweke hapo kwenye chungu ili awape dawa.
Bwana Mungu, nashangaa kabisa nikitazama jinsi ulivyo, nyota nguru mo vitu vingi vyote viumbwavyo kwa uwezo wako.
Roho yangu,
roho yangu na ikuimbie jinsi wewe ulivyo mkuu. Roho yangu, roho yangu na ikuimbie wewe jinsi wewe ulivyo mkuu.
Allah. Allah.
Wifi, umenisusa uko poa lakini wifi yangu.
Niko poa ingawa siko sawa kivile.
Kwa nini uko sawa wifi yangu? Una shida gani?
Nimegundua nilimkosea sana Chakaza. Toka nimwache maisha yangu yamekuwa shida sana. Naomba umwambie anisamehe. Ingawa najua hatuwezi kuwa tena katika mahusiano ya kimapenzi, lakini furaha yangu japo anisamehe tu.
Sawa wifi yangu, nitaongea naye. Lakini sasa na usiwe kinyonge hivyo. Changamka basi, at least na mimi wifi yako ni nipate angalau kana raha raha fulani, kwa sababu ukiwa mnyonge najisikia vibaya mno wifi yangu. Kuwa na furaha kama hivi.
Wajinga ndio wali wao, wajinga ndio wali wao, oh,
wajinga ndio wali wao.
Oh my God.
Ui. Kwa hizi ndogo ndogo.
Oh my God.
Baba, hii kazi ya uganga mimi siachi mpaka nakufa. Maana inanipa furaha kweli kweli.
Hivi unafikiri ni mjinga gani anayeweza kuacha kazi kama hii hapa?
Shangaa.
Yaani unaamka huna tamia mbovu. Ila ikifika jioni, huni tajiri bwana.
Wajinga ndio wali wao. Wajinga ndio wali wao.
Wajinga ndio wali wao.
Wajinga ndio wali wao.
Mganga Sesu wewe. Hatari sana.
Ila na wewe kwa uongo. Eti yeye mganga Seso anasema wewe ukikojoa unakojoa usaa. Wewe ukikojoa unakojoa uzi. Wewe ukikojoa unazikojoa sehemu, ila wewe muongo baba.
Hivi unafikiri bila kutumia tekniki hizi unaweza kuzipata?
Hamna.
Uwezi.
Kweli.
Kweli.
Oh my God.
Mambo vipi kaka?
Poa.
Unaendeleaje?
Bado sana.
Pole sana ndugu yangu. Toka nizaliwe sijawahi kuona ugonjwa wa namna hii. Japokuwa nami napitia magumu kutokana na ugonjwa wangu, lakini wewe ni too much bro. Unakojoa uzi.
Asante sana kaka. Pole pia na wewe. Japokuwa sote tunapitia magumu, nimejaribu kutumia hata dawa za mganga, hazijasaidia chochote.
Du. Nilizani kwamba ni mimi peke yangu, kumbe hata wewe. Yaani mimi ndo kwanza uvimbe unazidi kuongezeka.
Kumbe yule mganga ni tapeli. Lakini mimi nilishangaa, tumekutana wagonjwa sita, sote ugonjwa wetu unafanana vile vile. Au ndivyo kama alivyosema mganga kwamba ule ugonjwa tumepatia njia panda?
Ingekuwa hivyo, dawa aliyotupatia ingetuponya. Mimi nafikiri kitu pekee alichogundua yule mganga ni kujua magonjwa yetu. Lakini mimi ugonjwa huu sijautoa njia panda.
Umeutoa wapi?
Kuna
Eh? Nini? Vipi? Obama. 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 Obama.
Hivi mke, unaonifanyia wewe ni sahihi, si ndio?
Kwa kweli mume wangu, nimechoka na hii hali. Mtaa mzima nasemwa mimi, nanyoshewa vidole mimi. Hivi unadhani hii hali mpaka lini?
Ni kweli mke wangu, mimi najua unayopitia, lakini hata mimi mwenyewe ugonjwa unanichanganya.
Mimi nahisi kuna kitu unanificha juu ya huu ugonjwa.
Hebu jisikilize unavyonuka. Ni mwanamke gani ataweza kuvumilia hii hali?
Mke wangu, unayosema ni kweli kweli kabisa, lakini kumbuka mimi na wewe tuliapa kwamba tutavumiliana kwenye shida na raha. Kwa hiyo hii harufu nahisi uone kama manukato tu.
Kuapa sio shida. Yapo mambo ya kuvumilika na mengine hayavumiliki. Sasa sikiliza, usiponiambia huu ugonjwa umeutolea wapi, nitaondoka, nitakuachia hii nyumba. Kama ni kwa waganga, tumeenda, tumezunguka, hakuna tiba wala afadhali. Siwezi furahia mng'ao wa magamba ya nyoka nikaacha rangi halisi ya jongoo. Nahitaji ukweli.
Zena, kwa nini unafanyia hivyo lakini?
Sikia Odemba, mimi sio mjinga kiasi hicho. Unaambia kwamba nilipita sehemu nikakuta tego ndo kapata ugonjwa huo. Ninachotaka ujue, sikutaki. Maana nikisema niendelee kuwa na wewe, unanisaidia nini? Bora hata mimi mwenzako jinsi yangu inajulikana ni ya kike. Ya kwako haijulikani ni ya kike wala ya kiume. Aonjaye utamu wa mwanandani huonja na uchungue. Odemba, rudi uliko ya kanyaga ukaombe msamaha.
Dada,
Ehe.
ukweli hali yangu inazidi kuwa mbaya. Yaani kila kukicha ninaona kabisa siku za kuishi zinazidi kupungua. Nimeamini kwamba hakuna chale isiyotoa damu, lakini mimi ningependa unipeleke kwa mganga Sese.
Lakini Adumba, kwa nini hutaki kusema ukweli juu ya ugonjwa wako? Ni nini kimejificha katikati? Maana kila ukiulizwa hautaki kusema ukweli kwamba huo ugonjwa umeupata wapi. Sasa leo nataka uniambie ukweli.
Obama. Obama. Dada, samahani sana, najua unatamani kujua ukweli, lakini twende kwa mganga ukaujue ukweli.
Sasa unaondokaje hivyo wakati mambo hayajamaliza? Usiwe hivyo mke wangu, nisikilize basi. Sasa unaenda basi, unisubiri kwanza tuzungumze, tunazungumzia ndani jamani. Nisikilize basi tuzungumzie ndani. Sasa unapokuwa unaondoka hivyo unaondokaje mke wangu? Nisikilize basi. Sasa tatizo ni nini? Tatizo liko wapi? Sasa mbona unaondoka kwa hasira hivyo? Sasa vitu vya kuzungumza. Sasa muda unakuwa unakimbia tu unaondoka ndio nini sasa?
Nini? Nini?
Nisikilize mke wangu. Siku zote mtu mwenye mifereji mingi ndio anawahi kujia haraka. Unadhani kwa kwenda ndo kutakusaidia nini?
Mimi na wewe hatuwezi kuzungumza chochote. Tumemaliza basi.
Kwa hiyo nataka kuniambia tulioongea nani tumeshamaliza, si ndio? Mpaka unaondoka tu hivyo.
Nini? Unacheka nini?
My friend,
Nothing.
I hope umeenjoy. Wanisisimue ujue. Utanifanya nianze tena. Imetosha. Imetosha.
Yameisha hayo.
Ila umefurahi kabisa. Unajua nini mke? Hii Tanzania nzima saluni zote zinaweza zikakosa wateja, lakini hazikosi mziki. Uko vizuri.
Mimi. Wewe. Wewe.
Nakupenda sana. Yaani niko tayari kuacha vitu vyote, lakini siwezi kukuacha wewe. Una rangi ya mtume, mashallah. Asante. Nashukuru.
Chukua ufute bana. Futa machozi. Kweli nimeamini. Bangili moja haitoshi kutoa mlio. Bora ungerekebisha kabla hujakosea. Pole sana ndugu yangu.
Nimeachwa staki tena maswali.
Gang, gang, gang.
Nenda bichi kula upepo bahari.
Gang, gang, gang.
Na mwagilia moyo
mziki kwa mbali.
Gang, gang, Jimbo liko wazi, sema nitakufa.
gang.
Mnatutaka? Mnatutaka?
Basi tongoze.
Naitwa Mganga CCK Mr. Yao Yao. Wengi wanapenda kuniita Kanyerezi moja. Karibuni. Hapa ndio mahakama ya magonjwa na matatizo. Ehe, vipi? Najua dawa nilizowapatia hazikuweza kukusaidia kwa sababu kuna namna, kuna sehemu umekosea katika masharti, mizimu imeniambia. Ehe, vipi? Una cha kuiambia mizimu ili kusaidia katika hili?
Mganga, ukweli dawa kunasaidia hata kidogo. Kama unavyoona hali yangu inazidi kuwa mbaya. Sasa nimerudi tena.
Nataka unipe dawa na ikiwezekana ukate huu uzi.
Hey!
Ndiyo, ikiwezekana mukate kabisa huo uzi.
Usijali. Umefika Kigoma mwisho wa reli, mwisho wa matatizo. Subiri kidogo.
Kutokana na ukubwa wa hili tatizo, inabidi msaini. Hili tatizo ni kubwa, zito kweli kweli.
Waganga, amekuwaje tena jamani? Eh? Kaka. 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 Kwa nini mama kunifanyia hivi? Kwai kaka jamani. Unajua kabisa kama hatuna wazazi. Eh? Huo ndio uko babaki kuwa mzazi wangu. Na umeamua kuondoka. Kwa nini? Mami. Mimi nimemleta ili mnisaidie, sasa imekuwaje?
Dada. Pole sana dada. Dunia ni mapito. Binadamu kutoka kwenye udongo utarudi kwenye udongo.
Na inatakiwa umchukue marehemu kamzike kwa sababu sisi hatuna sehemu ya kuzika seti.
Da, asante kaka.
Asante, nashukuru.
Nashukuru sana.
Haya, asante. Karibu tena.
Asante. Bro, samahani bwana. Naomba tuongee kidogo.
Bila samahani kaka.
Mbona kama nasikia unatoa harufu kama kitu ambacho kimeoza? Ama harufu hii haipo kwako?
Ni kweli kaka, natoa harufu mbaya kutokana na matatizo yaliyonikuta.
Du. Kwani ulikutwa na nini mpaka utoe harufu mbaya kiasi hiki?
Habari za saizi wazee?
Safi sana kaka, kwema?
Da. Jeje. Bado hujapona na wewe?
Ndiyo kaka, bado napambana na ugonjwa wangu huu. Yaani ni Mungu tu.
Na wewe unaumwa aisee? Kwani mlikutwa na nini?
John. Ukweli imefikia wakati najiona kama sio binadamu tena. Kwa jinsi ninavyotoa harufu, sijui tu mwisho wangu utakuwa ni upi.
Jeje, mimi nimefikia wakati nimekuwa wakulia kama mtoto mdogo. Demu wangu amechukuliwa na msela mwingine, kisa mashine yangu haisagi na kukoboa.
Kweli tumekuisha. Huyo mtu aliyetutegea tego njia panda kama alivyotuambia mganga ametuweza. Na ningemjua ukweli ningemwendea na mapanga. Tazama mateso tunayoyapata. Lakini kinachouma zaidi, wenzetu wanaendelea kufa mmoja baada ya mwingine.
Kafa nani?
Adumba na Obedi wale tulikutania kwa mganga, mpaka sasa hatunao tena.
Da, mwanangu, hii kazi mimi naona bora tuachane nayo. Toka nazaliwa sijawahi kuona mtu anakata pumzi mbele ya macho yangu.
Hata mimi pia sijawahi kuona mtu anakata roho. Nashuhudia hivi hivi kwa macho yangu mawili. Sijawahi. Lakini ndugu yangu Sesu, hii kazi tukiachana nayo, tutaenda kufanya kazi gani nyingine? Maana hii kazi tushaizoea.
Na huo ndio mtihani. Hatuna fani yote tuliosomea zaidi ya huu uongo wa kujifanya waganga, mwisho wa siku utopolo. Jamaa anakata moto kabisa hapa.
Nafa.
Oh my God. Allah. Dogo nikimbie.
Acha basi.
Pole sana dada Epi kwa yaliyokukuta. Najua unapitia maumivu makali sana, lakini hatuna budi kuyakubali.
Kwa maumivu makali nilionayo, hata mimi natamani nife. Adumba ndiye mwanaume pekee aliyekuwa amekubali kunioa, lakini tazama sasa, ameniacha katika ndoto ambayo haiwezi kutimia. Sasa faida gani ya kuishi katika hii dunia?
Odeta, usikufuru Mungu. Kila jambo linalotokea lina sababu mbele za Mungu. Haijalishi ni baya au ni zuri. Inabidi tushukuru Mungu.
Kaka, hivi wago unaandikaga manini? Kila nikikuona wago uko busy na daftari tu.
Nataka niwe mwanamuziki.
Hivi kaka, ni lebo gani itakayo kuchagua? Kwa sababu nikikuangalia umri umeenda.
Dada, usichokijua ni sana usiku wa giza. Wasafi walishanitaka sana sana. Achana na Wasafi. Konde Gang kwa yaya. Ndio usiseme kabisa. Yaani ningekuwa kwenda ningeshaenda kila siku napigiwa simu. Kwa King Kiba mzee wa yo. Ndio usiseme. Lakini sasa niko toko staki. Unajua nataka kwa nani?
Ni wapi?
Kwa Badman. Mkwe wa Kajala.
Hey, kaka wewe. Tuachane nayo kakaangu. Odeta umeonana naye lini kwa mara ya mwisho?
Odeta ni muda sana. Vipi kwani?
Kiukweli anatia huzuni sana, hatamaniki. Amekuwa ni mtu wa kulialia tu.
Sasa analizwa na nini wakati ndiye mama la mama? Mungula nzima hii ndo mlembo.
Sijui lakini nahisi kama vile anajutia maamuzi yake ya kukuacha. Naamini amekumisi. Unaonaje ukamsamehe mkarudiana kama zamani?
Dada bwana, ukikosa maneno ya kuongea uchaguaje ongee nini? Sasa anaweza kunikumbuka Kabwela kama mimi wakati yeye level zake ni za wanaume wenye hela. Ataanzaje?
Haya.
Ah, mwambie babu.
Mambo vipi?
Fresh kabisa, harakati zinaendaje?
Shwari kabisa.
Za siku mbili tatu?
Mungu anasaidia.
Hatuonani babu siku mbili tatu hizi.
Ndio tumekutana tena.
Ah, fresh mwanangu. Tumekutana ndio. Siku yenyewe tumeachana juu juu tu, hata mazungumzo yenyewe hayakuisha. Eh?
Aha, nimekumbuka ile siku Chakaza alituharibia mazungumzo yetu. Ukuniambia ule ugonjwa umeupataje?
Ni kweli kabisa kaka. Siku yenyewe Chakaza ametuharibia mazungumzo yetu. Lakini ukweli ni kwamba huu ugonjwa mimi nimeupata. Ugonjwa nimeupata kwa
Shem, vipi? Mbona kama umechanganyikiwa? Kulikoni?
We acha tu shemu. Tangu nizaliwe sijawahi kuona mtu anakufa mbele ya macho yangu, ila leo nimeona.
Wewe Shem, ni nani amekufa?
Na amekufa na nini?
Huwezi amini Shemu, Jeje amekufa mbele ya macho yangu.
Makubwa. Jeje huyu huyu nayemfahamu mimi?
Ndiyo Shemu, huwezi amini kabisa.
Kwani alikuwa anaumwa nini?
Ni ugonjwa tu aliupata sehemu za siri, ila haijulikani huo ugonjwa umetokea wapi.
Kwa hiyo na wewe unaumwa ugonjwa huo?
Shemu, hata mimi ni hivyo.
Unasema?
Wademba, hivi una akili kweli wewe? Nataka niongee lugha gani mpaka unielewe? Hebu niachie mkono wangu.
Zena, najua kuwa nakukwaza ninapoendelea kukusumbua. Wakati uliniambia kuwa unitaki tena, ila haya yote kwa ajili ya mapenzi yangu kwako. Nakupenda. Najua siku moja nitapona ugonjwa wangu na mapenzi yetu yataendelea. Pia nitakwambia kila kitu.
Nimesema niachie mkono wangu. Una lipi la kuniambia? Ni mara ngapi nimekwambia uniambie kuhusu ugonjwa wako na hutaki kusema?
Iko hivi, mimi naomba unisamehe. Kuna siku nishawahi kukusaliti.
Yota, hata wewe ambaye nilitegemea utakuwa karibu yangu, umenitupa kama mtu anavyotupa takataka jalalani.
Odeta, unataka niwe karibu na wewe ili iweje? Na nikusaidie nini kwa mfano? Sikia Odeta, toka umekuja kwenye maisha yangu naona kama nimekaribisha mikosi tu.
Unamaanisha nini kusema hivyo? Kwa hiyo mimi ni mkosi.
Sikia, mimi maisha yangu yamebadilika sana Odeta. Mke wangu ameondoka. Na isitoshe mimi naumwa ugonjwa ambao kwenye hii dunia sijawahi kumuona mtu yote ambaye anaumwa. Mimi ni wa kukojoa mkojo wenye damu iliyochanganyikana na usaha. Alafu unaniambia wewe niwe karibu yako. Unataka kuniua sio? Sikia. Achana na mimi.
Kiukweli nimekata tamaa ya maisha. Kila kitu kwangu ni maumivu.
Odeta, hupaswi kukata tamaa kiasi hicho, maana tunaishi kwenye dunia iliyojaa majaribu na mitihani. Huna sababu ya kuumiza moyo wako, eh? Kwa sababu huwezi kubadilisha, yameshatokea. Kikubwa omba Mungu ili yajayo yawe mazuri.
Kinachoniuma, karibia wanaume wote niliokuwa nao katika mahusiano wamekufa. Sijui nimemkosea nini Mungu.
Sawa, usifike mbali kiasi hicho. Kila jambo huwa lina sababu. Kikubwa Ni kuendelea kumuomba Mungu na kutubu. Maana kuna wakati huwa tunamkosea Mungu bila kujua. Sawa?
Odeta. Odeta, ukweli unaniumiza sana. Sikutegemea kama kuna siku ahadi zote ulizonipa ungekuja kusahau Odeta.
Chakaza, nilishakwambia mkono mtupu haulambwi. Hivi dunia ya leo utampata wapi mwanamke mjinga atakayekuwa na mwanaume hana hela alafu akamdanganya na mpenda, tofauti na mama yako mzazi?
Hata kama Odeta, jaribu basi kunionea huruma hata kidogo. Ninaumia. Yaani ndio amue kuwa malaya kiasi hicho. Kila mwanaume wewe ni twende tu, twende tu. Kisa hela. Hela.
Pesa ni tamu sana. Mwanzo sikugundua kama mimi ni duka ambalo halifilisiki, ndio maana nilikuwa mjinga, ila sasa nimejitambua. Acha nitumie fursa, acha wanitumie wanaojua thamani ya hili tunda. Alafu nikushauri kitu, acha kunifuatilia, utakonda bure. Na ndo kwanza picha linaanza.
Nimechoka ngonjera zako. Yaani wewe kila siku hauna hela. Utakuwa mwanaume gani sasa? Si bora uitwe wa kike ijulikane.
Odeta, hayo sasa ni matusi mpenzi wangu. Mimi naanzaje kuwa wa kike? Huoni kama ni kunikosea adabu hii?
Ukweli unauma eh? Hebu kwanza nitazame. Na usilolijua mimi ni mzuri. Na wanaonihitaji ni wengi. Nahitaji matunzo. Kama uwezi, watakusaidia wanaume wenzio.
Odeta, maneno gani unaniambia mimi? Kumbuka riziki anatoa Mungu. Leo nimekosa, kesho nitapata. Gogo la ziwani haligeuki mamba. Mimi naamini ipo siku tu.
Hayo ni maneno tu, hata kwenye kanga.
Odeta, why? Why Odeta? Mbona umenichoka mapema hivyo? Umeamua kuukata moyo wangu kwa ndani bila hata huruma. Inaniuma sana Odeta, inaniuma. Mbona umeacha noti kwa mng'ao wa sarafu? Mapenzi ni siri iliyopo ndani ya mioyo ya watu wawili waliokubaliana kuwa pamoja. Au muonekano wangu hakukufurahisha eh? Ungesema basi, ungesema, pengine ningejijua mapema nikatafuta njia nyingine. Bro, ukiona ukiweka ni laini na vinaleta raha, usisahau vikirudi upande wako ni lazima waweke vilainishi ili wapate raha. Odeta, mapenzi yanauma, asikwambie mtu. Asikie kwa mwenzio, ila isiwe kwako. Maumivu niliyoyabeba kwenye tukio hili huwezi kujua yana uzito kiasi gani. Funzo ulonifunza leo ni hazina ya kesho. Asanteni sana, nawatakia mapenzi mema.
Chakaza mpenzi, nakupenda sana babangu,
Mm. Asante.
na ninakuahidi kamwe sitakuacha, na hamna kitu kitakachokutenganisha, labda kifo.
Nafurahi sana kusikia hivyo Odeta. Sikutegemea kama unanipenda kiasi hiki. Hivi ni kweli kwamba hutakuja kuniacha? Mm?
Ndiyo Chakaza, nakupenda sana. Amini hakuna kitu kitakachokutenganisha, labda kifo.
Mm? Asante.
Odeta, ukweli wewe ni mwanamke mrembo sana, na hakika umeniweza, maana na enjoy kwa penzi unalonipa.
Asante sana Obama, nafurahi kusikia maneno mazuri kutoka kwako. Unanifanya nizidi kukupenda.
Asante sana Odeta, kwa mabaya utaniua mimi.
Huu mliupata kwa mwanamke ambaye mlifanya naye mapenzi na jina lake ni Odeta.
Tawile mkuu, ni kweli yule mwanamke nilifanya naye mapenzi.
Tawile mkuu, hata mimi yule mwanamke nilifanya naye mapenzi.
Mtakufa maana mtulii kwenye ndoa zenu. Ni vyema mtafute mume wake, muombe msamaha, maana yeye ndo ana dawa ya kuwaponya, la sivyo mtakufa.
Brother, tuko chini ya miguu yako. Najua tumekukosea sana, lakini pia wewe ndio mtu pekee ambaye unaweza kutusaidia. Tunachokuomba ni kitu kimoja tu, na kuomba usahau yote yaliyopita, na sasa hivi tugange ya mbele. Kweli nimeamini kile ulichosema, kila mpenda vilaini lazima kwake viwe na vilainishi ili viwe laini. Naomba msamaha.
Ni kweli kaka, nimeamini mke wa mtu ni sumu. Binafsi kama ningejua haki ya Mungu nisingefanya naye mapenzi. Kaka, naomba utusamehe.
Chakaza mume wangu. Hakuna aliyejitutumua mbele ya busara akaibuka mshindi. Sana sana fedhea na aibu ndio watu watakuwa karibu kwake. Nimegundua na nimejua kosa langu. Nahitaji msamaha wako tafadhali.
Brother, nateseka.
Hii dawa inaitwa USINGA. Nenda ukaitengenezee kwa mke wako au mpenzi wako. Mwanaume yeyote atakayesubutu kufanya naye mapenzi ataugua sehemu zake za siri. Akisubutu kusema ugonjwa huu ameupata wapi, kabla hajasema atakufa. Hii ndo kiboko, wanawake malaya, wanaume malaya, wanaume malaya. Shika, shika. Hakikisha unazingatia masharti yote niliyokupa.
Sawa. Asante sana. Nitazingatia.
Siku zote milindimo ya akili hupelekea hisia kutamani kufanya jambo kwa haraka. Mimi nimetambua thamani ya flampeni na ndio maana siwezi kuibadili nipikie vitumbua. Nimewasamehe. Subirini kidogo. Hii ndiyo dawa itakayowaponya.
Kunywa.
Yote. Sasa, nashukuru. Asante. Asante sana mke wangu kwa kunisamehe. Naahidi sitorudia tena yote yale niliyoyatenda. Lakini siku zote mjinga huuliza njia wakati wa kwenda, wakati wa kurudi yeye ndiyo mwenyeji na huelekeza wengine wenye shida kama yeye mwanzoni. Naahidi kukupenda milele. Kama.